Pembezoni mwa bahari ya Adriatic kwenye misitu na milima inayochukua kilomita za mraba 20,271 kwenye wakazi milioni 2.1 ndipo wanapatikana Comoros ambao walijipatia uhuru kutoka kwa Yugoslavia. Hapa nazungumzia juu ya taifa lililopo kundi C pamoja na timu ya Uingereza, Serbia pamoja na taifa la Denmark ya akina Rasmus Hojlund. Euro za mwaka 2000 zilizofanyika nchini Ubelgiji zilitamatika kwa taifa hilo kuishia katika hatua ya makundi baada ya kushika mkia katika kundi C kwa kuvuna alama mbili na kuyaacha mataifa ya Uhispania na Yugoslavia wakienda hatua ya 16 bora. Hawavumi lakini wamo, msemo wa Waswahili unaotembea kwenye vichwa vya wengi. Basi Slovenia wanatembea na kauli hii ingawa wameshiriki UEFA Euro mara moja kabla ya fainali za mwaka huu huko Ujerumani. Zlatko Zahovic ndiye mchezaji anayeongoza kwa mabao katika timu hii kwenye fainali za Euro akiwa na mabao matatu, akifuatiwa na Milan Pavin mwenye bao moja, na timu hiyo ilimaliza hatua makundi mwaka 2000 wakifunga mabao manne pekee. Ni miongo miwili imepita tangu timu hiyo kufanikiwa kuingia hatua ya makundi na sasa wanarejea tena katika fainali hizo baada ya vijana wa Matjaž Kek kuibeba bendera ya taifa lao kwa jasho na damu. Slovenia wamemaliza nafasi ya pili nyuma ya Denmark katika michezo ya kutafuta tiketi ya kufuzu fainali za UEFA Euro mwaka huu zinazoendelea huko Ujerumani. Benjamin Sesko, mchezaji mwenye umri wa miaka 21, ndiyo jicho la Slovenia kuelekea fainali zake kutokana na uwezo mkubwa aliokuwa nao akiwa uwanjani. Akiwa na RB Leipzig msimu uliopita amefanikiwa kupachika mabao 14 na kutoa pasi mbili za usaidizi wa mabao katika michezo 31 aliyocheza. Slovenia tayari wameshacheza mechi yao ya kwanza dhidi ya Denmark na kumaliza dakika 90 kwa suruhu ya kufunga na bao 1-1, huku timu ya Uingereza wakipata ushindi dhidi ya Serbia. Hakika ili kundi ni mojawapo ya makundi magumu kwenye UEFA Euro mwaka huu kutokana na kila timu kujiandaa vizuri, na hapa hakuna mnyonge kabisa. Basi tuendelee kufuatilia michuano hii mpaka pale tamati na kumtambua nani alikuwa mnyonge wa mashindano. Makala haya yameandaliwa na kusoma nami Kiungo Bamia Jeradi Kadinya wa SAUTDIGITAL.